Miti bila kujua tabia ya miti, yaani tabia ya miti inapokuwa itakuwa na ukubwa gani. Utakuta unaiotesha kama mchicha imesongamana hivi, mwembe huko hapa hatua moja na wa pili huko hapa hatua ya pili, hatua moja, alafu pale anaweka mfenesi, ikianza kukua inaanza kusongana, eh? Alafu inaanza kunyooka kama miti ya mbao na iweke matunda. Kwa hiyo unapootesha miti, nenda mwangalie kwanza tabia ya mti uliokomaa. Kama ni mwembe, ukikua kisha fikisha miaka 20 utachukua nini eneo gani? Kwa hiyo na mwenzake utamweka hatua gani, kusudi baadaye usije ukaanza kupunguza miti kwa sababu ya msongamano na ikawa ni hasara. Hilo la kwanza. La pili ndilo hilo hilo, kufuatilia. Karibu tumeshapoteza miti mingi kwa kutofuatilia. Wakishaotesha bye bye, hakuna mtu anayeweza kuangalia.
Kwa majina naitwa Procesius Richard Rweyendera. Ninaimba sauti ya tatu, ni mwanakwaya wa kwaya Mtakatifu Josefu, lakini pia kitaaluma ni mwanamazingira na kikazi niko ofisi ya mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Karagwe. Kama alivyosema mwenyekiti kwamba ni Kashalala C. Kwa hiyo tukaambiwa Kashalala C hii hapa, pandeni miti ya matunda katika eneo hili. Kwa hiyo tulichokifanya sisi tukaanza kubaini ni miti gani tutakayoipanda hapa. Madamu tulikuwa tumeshaambiwa kwamba kule parokiani au jimboni tupande miti aina fulani. Kwa hiyo tukachukua miti 20 inayoendana na mazingira ya pale, kwa maana ya mifenesi, tukaipanda pale. Halmashauri kama halmashauri kupitia kwa afisa mazingira na afisa misitu tulichukua miti 120 kati ya miti ile tunayotoa kwa wadau mbalimbali wanaootesha miti katika maeneo yao. Na hawa sasa wakawa ni wadau. Kama tunawapa wadau wengine kule miti, sasa inakuwaje kama wadau hawa nao wamejitoa kama wapandaji miti? Tukawatenga, tukawapa sasa hawa watu tutawapa miti 120 kama iliyokuwa stahiki yao wameomba. Hiki kitu kimependeza sana. Tunachokifanya hapa, tungependeza kama hata vikundi vingine vingelifanya hivi, sio wanakwaya tu. Hata kama ingetokeza vikundi vya SACCOS, vikundi vya kina mama vikajitokeza kufanya hili, tungelifurahi, kwa sababu sisi lengo letu ni kuhifadhi mazingira, kutunza hali ya hewa, lakini pia kutekeleza lengo la serikali la kupanda miti milioni 1.5.
Mimi ninaitwa Sister Rosemary Hayuma Martin, ndiyo msimamizi wa kilimo katika maeneo ya maaskofu hapa Kashalala. Tunapopanda miti katika maeneo hayo, kwanza ninawashukuru kwa kupata wanakwaya wazo hilo, na ninamshukuru huyu mheshimiwa hapa anayekuwa ana uzoefu mkubwa na anashughulika na mazingira katika maeneo hayo. Maeneo hayo ni makavu mnayaona, halafu unaangalia ukipanda mti kama ni kiangazi, mheshimiwa unayajua, kama ni kiangazi utataka kumwagilia maji, utaacha kisahani kusudi ukija kuweka maji yako yakae pale pale, yasiende pembeni. Kama ni wakati wa mvua, utaweka udongo ufike juu kidogo, sio kusimamisha, ni kusawazisha. Alafu mvua ikinyesha udongo unatua chini. Sasa hivi mvua yetu imepungua. Kwa hiyo tunapopanda, mimi nitaelekeza namna ya kupanda na namna mti unavyotoka kwenye karatasi hiyo, isitoke udongo ambao upo. Ukishatoka udongo mti huna. Alafu sasa cha kusisitiza sana ni kufanya usafi ndani ya shamba hili.
Aristides Kaiser Patrick Mkela, mwenyekiti wa kwaya Mtakatifu Josefu Mfanyakazi ya Kanisa Kuu la Mtakatifu George Kayanga, Jimbo Katoliki la Kayanga. Tukiwa katika maadhimisho ya kumkumbuka Mtakatifu Josefu Mfanyakazi, msimamizi wa kwaya yetu. Katika mwezi wa Aprili tunayo mambo mbalimbali tunayoyafanya kwa ajili ya maadhimisho ambayo kilele chake itakuwa ni tarehe 2 mwezi wa 5 2021. Hivyo miongoni mwa majukumu ambayo tunayatekeleza kama kwaya ni upandaji miti, tukiwa tunahifadhi mazingira na kuenda na kauli mbiu ya Baba Askofu ambaye anahamasisha sana swala la mazingira na upandaji miti. Sisi kama kwaya tumejipanga kupanda miti 120 ya matunda ambayo miti 20 tumeipanda katika eneo letu la parokia Kanisa Kuu la Mtakatifu George Kayanga na miti 20 tutaipanda katika eneo hili la Kashalala C5 ambayo tumekabidhiwa na Baba Askofu kwamba tutapanda miti 100.